Bwana, wananchi wamekasirika, wametambulisha mawata player watatu usiku wa manane wakiongozwa na Engineer Hersi Said, mbukuzi wa soka.
Na what a player.
Wata player wameshusha mashine.
Mwamba kaenda mjini yule.
Eh?
What a player.
Wananchi wamekuja na caption moja matata kweli kweli, mawata player.
Ya bila Yanga bwana. Yanga bwana ni timu ya familia yangu. Mimi familia yangu kwa asilimia kubwa ni Yanga. Mjomba wangu, ndugu zangu wa karibu. Mamangu mimi hapendi mpira. Hapendi kabisa mpira.
Bila shaka wamefurahia mawata players.
Kwanza wananongwa. Yani wewe wanakupangia cha kuzungumza. Yani nikizungumza tofauti simu zinapigwa.
Simu zinapigwa. Bwana vipi?
Mbona wewe unasifia tu? Jamani mimi si mchambuzi, sinachambua kulingana na kile ninachokiona. Jana
Naam.
watu wengi walitarajia Young Africans itatambulisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, sure.
Girumugisha na Peter Shalulile.
Yeah. Wengi walifikiri hivyo.
Wengi walifikiri hivyo. Ila mimi ndo kwanza nilikuwa nataka nivute zangu shuka nilale. Kwa sababu niliamini hakuna huo usajili.
Kwamba Young Africans hawawezi.
Hawawezi, yani Yanga sio wapuuzi kiasi hicho kutoa bilioni 8. Bilioni 8 kwa mchezaji mmoja.
Kwa mchezaji mmoja.
Wewe mimi jana tumeongea bilioni 8 kwa mchezaji mmoja. Hivi Yanga wana akili kiasi hicho? Kwa hiyo walichotakiwa kukifanya Young Africans ni kufanya scouting. Na kila siku nasisitiza hapa jamani Tanzania, vilabu vyetu kitakachowaokoa ni scouting nzuri. Na ndicho ambacho Engineer Hersi jana alichokitambulisha. Alichokitambulisha jana ni scouting. Yaani ilibidi aende chimo, na ndio maana hapa Engineer Hersi alikuwa aonekane. Kwa sababu kumpata Girumugisha au kumpata Peter Shalulile sio lazima, yani sio lazima eti usionekane. Si wanafahamika? Uongo kweli?
Kweli.
Ila ilibidi aingie ndani ndani chimbo chimbo kuuliza kufanya nini bwana huyu Hussein Zakwani ni nani? Kwa sababu sikufichi, for the first time tunapata mchezaji kutoka Komoro katika kipindi cha miaka hivi karibuni.
Huyu Hussein Zakwani.
Zakwani. Yani scouting ya wachezaji kutoka Komoro, labda huko nyuma kama walikujaga kipindi hicho kitambo, sio vizuri. Lakini kupata wachezaji kutoka Komoro, nafikiri tena katika level kubwa ni mara ya kwanza. Ukimwangalia yule dogo kazaliwa Marseille ya Ufaransa, kapita pita timu daraja la pili, hata msimu uliopita alicheza ligi daraja la tatu. Mechi 12 alifunga magoli mawili na kuasisti mara mbili. Akatoka hapo akaenda ligi namba 2 Saudi Arabia. Mechi 13 hakufunga goli lolote wala hakuasisti. Sio vizuri. Kwa hapa Yanga hawajanunua numbers kwa Hussein Zakwani. Hawajanunua nini?
Hawajanunua namba.
Numbers. Na sasa ukitaka kujua kwamba Engineer Hersi alikita kambi sehemu ni Sheikh Toure, mshambuliaji madevu, jitu mwingi, jitu mwingi, shambuliaji madevu, ustaz.
Striker matatu. Jitu?
Alikuwa na yeye kwenye ligi namba 2 ya Saudi Arabia. Si umeona? Kwa hiyo wachezaji wawili amewatoa kwenye ligi ya Saudi Arabia, wachezaji wawili kwa maana ya Hussein Zakwani pamoja na Sheikh Toure. Na wote wamezaliwa wapi? Ufaransa. Kwa hiyo ilibidi aingie ndani ndani chimbo kwenda kutafuta hawa wachezaji. Ndio scouting ambayo mimi nilikuwa naizungumzia kwamba Young Africans, Simba Sports Club, Azam na vilabu vyetu kutumia sijui bilioni 8, bilioni 3, bilioni ngapi ni nadra bro. Mimi nilisema jana, niliahidi achana na bilioni 8, achana na bilioni 8. Ikitokea au ingetokea bosi tajiri GSM Na Engineer Hersi wakishirikiana watoe hata bilioni 3 tu kumnunua mchezaji kwa bilioni 3 tu. Mchezaji huyu bilioni 3 tu. Mimi ningesema sasa kazi ipo. Watu wamebadilika. Bilioni hizi
Bilioni 3 mchezaji mmoja.
mchezaji huyu haiwezekani. Na nikatoa ushauri, kama bilioni 8 unaenda kuchukua mchezaji mmoja, kwa nini usigawe mara mbili mara mbili, uende ukatafuta wachezaji wanne wa maana wa bilioni mbili mbili? Kwa sababu wachezaji wa bilioni mbili mbili ni wachezaji wazuri kweli kweli bro. Sio masiara, uongo kweli. Au hata mchezaji mmoja mmoja tu wa bilioni moja, bilioni moja, wachezaji 8 wa bilioni moja moja. Wewe unafikiri ni wachezaji wa namna gani?
Nakuwa bashiri kweli kweli.
Sio masiara. Kwa hiyo nikasema ni hawawezi kufanya, Young Africans hawawezi kufanya huo upuuzi kwenda kumnunua eti mchezaji mmoja bilioni 8. Kwa sababu vilabu vyetu hivi vya Tanzania havijafikia hiyo bajeti ya kununua mchezaji wa bilioni 8. Haijawahi kutokea na haitotokea kwa kipindi cha hivi karibuni. Labda mfumo wa mabadiliko wa kukabidhi hivi vilabu kwa matajiri, yani tajiri mmoja mmoja uanze kufanya kazi, lakini sio kwa system ambayo tunaenda nayo. Kwa hiyo mimi nikajikita zaidi kuangalia hawa wachezaji Young Africans waliofanyia scouting. Hussein Zakwani ni mchezaji machachari. Ukimwangalia mguuni ana ufundi kwelikweli. Haogopi kukufuata wewe beki. Piga chenga na piga cross. Kwa bahati niliangalia mashindano ya Arabic Cup ambayo Morocco alikuwa bingwa. Waliwafunga Jordan. Sijui mna vizuri eh? Ambayo Morocco ilikuwa inafundishwa na Tarek Saktu, yule kocha aliochukua ubingwa wa CHAN hapa. Yale mashindano ya Arabic Cup Komoro alikuwepo. Sikumtilia maana, nilimuona lakini sikuwahi kumtilia maana na sikuwahi kujua kwamba Young Africans watakuja kumchukua huyu dogo. Trust me.
Kwa kufikia.
Sikuwahi kufikiria. Lakini Young Africans kwa Hussein Zakwani pengine inaweza ikawa ni surprise package. Mtundu mtundu, udambwi dambwi mwingi, lakini nimemwona kwenye maamuzi pia sio mbaya sana, ila sio mfungaji kwa jinsi ambavyo nilivyoona. Sasa sijui kwa ligi yetu, kwa sababu ligi yetu sisi huwa inapokea pokea tu. Ni wazee wa kupokea. Kwa hiyo anaweza akatoka huko alipotoka akawa sio mfungaji, alafu akafika kwenye ligi yetu akafunga magoli.
Akafunga magoli.
Ukija kwa shambuliaji madevu, Sheki Ture, jitu mwitu msitu, magoli 19, assist 5. Ligi namba 2 ya Saudi Arabia. Bado nafikiri ni scouting nzuri, ila siwezi kumpa guarantee atakuja kufanya nini kwenye ligi yetu, kwa sababu ligi ya Saudia namba 2 sio bora kama ilivyokuwa ligi namba 1, yani ligi kuu ya Saudi Arabia ni yani sio bora kama ilivyokuwa, yani ligi kuu namba 2 sio bora kama ilivyokuwa ligi namba 1, yani ligi kuu ile ya Saudi Arabia. Bado ni ligi ya kawaida. Nakumbuka hata Luis Jose Miquissone aliwahi kwenda kule na wachezaji wengi walishawahi kwenda kule. Pitso Mosimane alishawahi kwenda kufundisha ligi namba 2. Ni ligi fulani ambayo bado haijakuwa kwenye ule ushindani ambao tunauona kwenye ligi kuu ya Saudi Arabia. Kwa ukiwa mchezaji wa kiwango cha kati ni rahisi wewe kupiga vyuma hivyo. Kwenye ugumu wa kufunga na aina ya viwanja tulivyokuwa navyo sisi na mazingira ya ligi yetu, bado nasubiri nimuone atakuja kutupa nini. Lakini ukiangalia namba zake zinavutia, magoli 19, assist 5. Umeona balaa hilo? Magoli 19, assist 5. Yaani namba zake zinavutia. Huyu jamaa mbona ana kitu? Yanga hapa amefanya scouting. Ngoja tumuone atakuja kuleta nini. Ni mshambuliaji wa kati. Powerful. Ana uwezo wa kugongana sana na mabeki. Uwezo wa kutap in, kufunga. Sio vizuri? Ana uwezo mkubwa wa kufunga kwa kutumia vichwa kwa sababu ya umbo lake ni mrefu.
Alafu kuzaliwa Ufaransa tu na kupitia misingi ya soka katika nchi kama Ufaransa tu, hiyo kwangu mimi ni credit. Hauwezi kuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida. Kwa hiyo Sheikh Toure, mshambuliaji wa Young Africans, nisubiri tuone, lakini ana potential tayari, kaisha tuonyesha kwenye namba zake kwamba kuna kitu Young Africans wamekilenga. Sijui vizuri? Kuna kitu wamekilenga Young Africans. Kwa nasubiri nimuone atakuja kufanya nini kwenye ligi yetu. Albert jamani Kangwanda.
Kangwanda. Albert Kangwanda.
Albert Kangwanda. Albert Kangwanda ni winga mzuri. Ni winga mzuri kwa sababu anatoka kwenye ligi ya ushindani
Zambia.
Zambia. Watu wengi wameona mimi sijamzungumzia, sijamweka picha yake pale Instagram kwa sababu nishamuona. Yeah, Albert mimi nishamuona. Na kama watu walikuwa wanafuatilia michuano ya CECAFA Kagame Cup ile ambayo ilikuwa inafanyika KMC na Azam, alikuja na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Sio vizuri? Lakini hakufanya vizuri. Ni winga mzuri. Alikuwa anatoka mara kadhaa, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Al Hilal anaenda anatoka nje anarudi. Lakini msimu uliopita kwenye kikosi cha Red Arrows, ukimtoa Moses Shuma, mshambuliaji kutoka Kenya aliyefunga goals 21 ambaye ametimkia kwenye klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini, ukimtoa Moses Shuma, anayefuatia kwa kufunga magoli mengi alikuwa ni Albert Kangwanda ambaye alifunga magoli 13 na assist 9 kwa ligi ya Zambia. Kwa namba hizi, binafsi mimi nasema ni namba nzuri, kwa sababu ligi ya Zambia na Tanzania haitofautiani pakubwa kwenye eneo la ushindani. Ukiweza kufanya vizuri kwenye ligi ya Zambia, ushindi kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania. Wachezaji wengi ambao wametoka kwenye ligi ya Zambia, wengi waliokuja kwenye ligi ya Tanzania wamefanya vizuri. Ni wachache sana ambao walikuja na hawakufanya vizuri, ila wengi wao walifanya vizuri. Bila njoo, wengi wao walifanya vizuri. Kwa hiyo Albert Kangwanda, ule uwezo tu wa kumfesi beki, kumchekecha, kukimbia nyuma ya migongo ya mabeki, bila vizuri uwezo wa kufunga, kwa sababu ukiwa winga alafu unafunga magoli 13 is not easy my brother. Ukiwa winga unatengeneza magoli 9 is not easy. Ligi ya Zambia is not easy. Kwa hiyo kama kuna msimu alikuwa bora, kama kuna msimu alikuwa bora, ulikuwa ni msimu uliopita. Kwenye eneo la scouting ya Africans hapa na wasifu kwamba huyu mtu alomchukua ni mtu sahihi kulingana na nini na scouting. Kwa kwangu mimi nafikiri kwa wachezaji wote watatu ukiangalia kwa ujumla, Young Africans wamefanya scouting nzuri sana. Ndio level ambayo tulipo sisi Watanzania. Watu wakubali wakatae, ndio level tuliopo sisi scouting. Kwa ukiangalia kwa numbers, shambuliaji madevu Cheick Toure unampa bingo Engineer Hersi Said na timu yake kwenda kumchukua, scouting nzuri. Ukiangalia numbers kwa Albert Kangwanda unampa bingo Engineer Hersi. Hussein Zakwani anakufikirisha mechi 13 goli 0 assist 0. Anakufikirisha eh? Lakini ukiangalia aina ya uchezaji wake unavutia kiukweli. Mbona huyu ukikaa vibaya anaweza kukutengua kiuno. Si unaona vizuri?
Ukiangalia alipopita kote kule namba zake haziridhishi sana. Ila anaonekana ni winga mzuri, na Yanga walikuwa wanahitaji hao mawinga. Msimu uliopita kama kuna eneo ambalo lilikuwa linawafilisha Young Africans ni eneo la wings. Sasa swali la kujiuliza, Yanga wamechukua mawinga wawili wengine, Albert pamoja na Hussein Zakwan, Juma Isa Bushiri na Eric Mwijage. Nani wa kuchukua nafasi kwenye kikosi cha kwanza? Achana na issue za Girumugisha, hawezi kuja Yanga.
Hawezi.
Hakuna hicho kitu kaka. Hao ndio mawinga wa Young Africans. Albert Kagwanda, Isa Juma Bushiri, Eric Mwijage, si vizuri, Hussein Zakwa, wanne. Unaongeza tena winga mwingine hapo. Wewe unaona inakuja hiyo.
Haiwezekani.
Hawa ndio mawinga wa Young Africans msimu ujao. Kile ambacho alichosema Ally Kamwe kwamba wanaenda kutengeneza timu, nafikiri kinaanzia hapa
Kwa hawa mawata player, big up.
kwenye eneo la scouting. Big up. Ndio inavyotakiwa hivyo. Yaani Yanga na Simba hawezi kwenda kuchukua mchezaji ambaye tayari yupo tayari afu sokoni anagombana na wachezaji na timu kibao. Hakuna wewe bro. Yaani Yanga eti waende wakagombanie mchezaji na Al Tripoli, wakagombanie mchezaji na Pyramids. Nilikwambia hivi, Pyramids walitoa karibia bilioni 6 kumtaka yule Girumugisha. Al Hilal Omdurman walikataa.
6 billion.
6 billion. Alafu useme kirahisi rahisi tu kwamba hicho, hebu tuache. Walichokifanya Young Africans ni sahihi. Over.
Bana, kile kitendo ambacho amekifanya pale Young Africans kwenye mazungumzo ya jana ambayo alikuwa live na Engineer Hersi, tumemwona shabiki wa mnyama Simba pia akazungumza pale ma water players. Vipi umelipokeaje hili? Nimeona minong'ono ni mingi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi nimeendelea kucheka kwa sababu ni mwendelezo wa Young Africans kutengeneza trending stories na vituko ambavyo wamekuwa wakivifanya bila kujali nyie mnazungumza nini. Kama umegundua kama kuna klabu ambayo huwa imeondoka na aibu na wala huwa hawajali, huwa ni watu wa vituko, basi ni Yanga. Mimi nishazoea.
Wamekosea lakini kufanya vile.
Kibiashara hiyo sio sawa. Kibiashara sio sawa, kwa sababu si wamempa mileage mdhamini wa timu nyingine. Of course ni utani, ni katika hali ya kunogesha, lakini kibiashara ukiangalia na lile tukio jana lilivyokuwa linaangaliwa, si vizuri, ina maana mmemfaidisha mdhamini wa timu nyingine, mmempa mileage.
Mmempa
Sasa wao inawezekana hawakuichukulia katika engo hiyo negative, inawezekana wameichukulia katika engo ya utani kutokana na mazingira ya klabu zetu, na Young Africans ni watu wa namna hiyo. Au mimi nimefikiria walifanya vile kwa makusudi. Kama mtasema labda usajili jana wale utambulisho ulikuwa ni wa kawaida, mdili kuzungumzia hilo swala alafu muache kuzungumzia huko. Yanga hujua mimi na hivi nyie Yanga nyie, hivi nyie Yanga mimi hawajua vizuri ji.
Inaweza kawa pia, inaweza kawa kwamba huku kama
Kama huku inawezekana kwa sababu jana bwana kulikuwa kuna trend vitu viwili, Girumugisha na Peter Shalulile.
Peter Chalo na wengi walikuwa wanasubiria hilo.
Kwa hiyo watu wanasubiria hicho kitu. Lakini cha kushangaza usiku wanatambulishwa wakina Hussein Zakwani, wakina Ture, wakina Albert Kagwanda, sijui Kagwanda, sijui vizuri.
Rwanda.
Kwa ili kuondoa hayo maneno maneno na minong'ono, tunafanyeje? Kama unavyomjua Ally Kamwe akaamua kuweka ile, walifanya makusudi. Mimi naamini Young Africans walifanya makusudi kumwachia yule shabiki wa Simba, wata player, kuvaa jezi ya Simba, na walijua kwamba tutaliongelea. Hivi Yanga je, mnawajua je? Katika hii nchi kama kuna klabu inapenda sifa na kukaa midomoni mwa watu basi ni Yanga.
Wanachokitaka hicho. Kwa walitaka kama hivi nyinyi mzungumzie. Ukiniuliza mimi, kwa mtu ambaye nimesoma Cuba, walitaka, kwa nafikiri wao wana akili kwamba wanampa mileage mdhamini wa Simba. Unafikiri hawana akili? Hawajui. Yaani Ali Kamwe hajui. Na kitengo chake cha habari, Engineer Hersi sio unataka kuniambia hajui. Wamefanya vile makusudi. Kama usajili mlitegemea nyinyi utakuwa labda ni wagurumugisha kwa jinsi ulivyotapa ama picha Shalulile, alafu haijatokea hivyo, wametambulishwa kina Hussein Zakwani, mzungumze tena vitu vingine.
Wananchi hao.
Yanga, Yanga yo, Yanga yo. Unacheza na hii nchi.